Hatimaye michuano ya kimataifa imefika nukta kabisa kwa klabu ya soka ya Yanga mara baada pia ya kuvurunda tena, tunasema hivyo, ama kuto kupigwa goli 1-0 pia na kusababisha aggregate ama uwiano kwenda goli 2-0. Pia Young Africans katika mchezo wa kwanza walifungwa goli 1-0 katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, lakini pia mchezo wa marejeano baada ya kwenda kule nchini Nigeria kufuata Rivers pia wakafungwa goli 1-0 pia na kusababisha timu hiyo ya Nigeria kwenda katika hatua inayofuata kabisa ya michuano hiyo. Lakini Young Africans safari imeishia hapo. Watu wanajiuliza kwamba imekuwaje baada ya hivi karibuni pia kuingia mkataba na moja kati ya wizara ya maliasili na utalii ambayo inaongozwa na Damas Ndumbaro, ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kidogo, lakini pengine umefika hapo kuitangaza Zanzibar na Kilimanjaro, mambo yamekuwa magumu sana. Pia Oscar mchambuzi wa masuala ya michezo pia kama kawaida yake kutoka pale EFM ana mambo mengi sana ya kusema. Amekuwa pia akipiga huku na kule, lengo tu ni kupata mwafaka kuhusiana na maendeleo ya timu fulani pia ama timu yoyote pia katika maisha ya michezo hapa nchini Tanzania. Mara hii amewagusa wananchi ama Young Africans, ameandika jambo kuhusiana na wananchi baada ya kuambulia kisago. Lakini Young Africans wenyewe licha ya kwenda kule, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalizungumzwa, baadhi ya wachezaji wake wanne kugundulika kwamba wana uviko 19, lakini awali wakati wanafika baada ya kupimwa waliambiwa kwamba hawana uviko 19, lakini baadaye taarifa mpya zikaja kwamba wana maambukizi ya virusi ama ugonjwa wa corona. Mambo yako vipi? Lakini baadaye walipiga machi bwana, mechi ilichezwa pale, maisha mengine yakaendelea kabisa. Nasreddine Nabi pengine imekuwa ni michezo migumu sana kwake kwa sababu tangu kuanza kwa msimu huu katika mechi muhimu kabisa hajapata ushindi nyumbani pamoja na ugenini, lakini vile vile pia hajapata ushindi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Lakini Oscar ameandika yafuatayo, ameandika hivi: Yanga wamefungwa na kutolewa, lakini wameimarika sana uwanjani. Hasira zote sasa hivi ni Septemba 25. Itakuwaje? Itawezekana baada ya wananchi kuondolewa? Oscar ametuandikia hayo maneno, tuone kwamba ambacho amekizungumza kwamba uimarikaji wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa Septemba 15 ngao ya jamii pale kwa Mkapa dhidi ya mnyama Simba, wanaweza wakafanya namna yoyote. Pia tutasubiri tuone kwamba maneno ya Oscar huenda yakatimia. Kuimarika uwanjani na kutokupata magoli ni kitu kingine pia, lakini wameondolewa katika hiyo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ehe, ameandika mengine pia, karibu tena Jangwani kocha Cedric Kaze. Ameandika hivyo moja kati ya mchambuzi wa masuala ya kimichezo anamzungumzia Oscar Kaze, huenda akarudi Jangwani, sijajua, lakini najaribu kufikiria kwamba unajua hawa wanahabari bwana wamekuwa wakichimba chimba sana habari, huenda akarudishwa Cedric Kaze kweli, lakini aliondoka vizuri Kaze kama nakumbuka vizuri, lakini wakati namfuatilia kwenye kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii inadhihirisha kwamba anaipenda sana klabu ya soka ya Yanga kwa sababu amekuwa pia akiposti ama akiweka baadhi ya maneno kuwatakia wananchi heri katika maisha ya mpira wa miguu. Pia amekuwa akiandika maneno mengi sana ambayo yanahusu wananchi. Huenda Kaze pengine akarudishwa, Nabi ikawa ni bye bye ama vipi? Tusubiri pia tuone maisha yatakuwaje bwana. Maisha yanaenda kasi sana rafiki yangu. Yule ambaye aliondolewa huenda akarudi pia. Pia Oscar ametuandikia kauli nyingine, ameandika kwamba leo ndio ameelewa maana ya kitabu cha Things Fall Apart hapa Nigeria. Umeelewa vizuri, manake ni kwamba yeye pia alikuwepo pale Nigeria bwana. Things Fall Apart, unakumbuka vizuri, ni miongoni mwa tamthilia ambazo zilitamba sana kule nchini Nigeria na tulivisoma sana wakati tupo kidato cha nne. Sasa kwa tunajibia mtihani bwana, lakini Things Fall Apart kilipitwa na wakati, baadaye kikaonekana kwamba hakina maana, sasa hivi hakitumiki tena, lakini ni kitabu ambacho kilipata umaarufu sana, kina Ngugi wa Thiong'o. Ehe, hiyo hapo bwana.